Ni surprise, lakini either way it's for a good cause, kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mwenzetu. You know? Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh, anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it. Yani tena, yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii. Na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo wa kukugusa vikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alichofanya Diva. Kwa hiyo this is more than hii sio msaada, hii ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote. So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mimi nimetumika kama daraja tu au Diva ametumika kama njia, lakini hii ni riski yake. Mwenyezi Mungu alimwandikia siku kama ya jana huyu apate gari na ndio hii ameipata. So alhamdulillah. Kwa bahati nzuri mimi naweza kusema ukiachia uvumilivu tu wa kukaa miaka 4 kwenye lebo sijatolewa, hakuna kitu kingine chochote cha unyanyasaji nilichowahi kupitia. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila njia ya msanii aliyotoka unamuona watu wana story ngumu sana nyuma yao. Kwa hiyo kwa mimi kuwa tu nilisubiri tu muda wangu ulipofika nikatolewa, hata kama nilisubiri kwa muda mrefu, mimi naona hiyo ni njia rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naguswa kwa wanawake kwa sababu najua kama ningekuwa nimewekwa kwenye hiyo position na kipaji au labda kwa circumstances zozote tu za unyanyasaji ingenitocha na ingenikera. Kwa hiyo ndo maana navaa vile viatu kutokana tu na yule mwenzangu kwamba unawaza tu hivi ingekuwa mimi ingekuwaje?
Okay.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo case kama ya Anjella unawaza tu da, nilikuwa na label sasa hivi sina. Muziki ni mgumu. Wewe usione watu wanaripuka tu wanaimba imba ovyo. It's not easy kubook a show na kupata kipato chako. Unaweza ukasikia tu msanii anajitamba, oh mimi nalipwa milioni 15, milioni 15 ya promoter. Sio rahisi hivyo kutoka. You have to be really trusted. Kwa ukiwa katikati ya njia yako kama Anjella alikuwa katikati ya njia yake akawa distracted akarudi nyuma, it is very hard to be in her position na bado kuwa healthy hivyo. Mnavyomuona, mimi nadhani ameshapitia a lot of sleepless nights, ameshalia sana kwa kukata tamaa. Kwa ukiwaza tu, da, mimi hapa nategemea kipaji changu hiki. Itokee leo lebo yangu hainitaki, gari haipo tena, maisha yamerudi nyuma, na mimi pengine nategemewa kwetu. On top of that, siko vizuri kwenye afya. Just think of that. Hata kama sio mwanamke, just as a normal human being, uongo Diva?
Kweli kabisa, kama binadamu tu.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kuguswa kwa sababu tu wewe ni mwanadamu, na sio kwa sababu ni mwanamke, ni mwanadamu tu. Leo hapa tusikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa anasimama hapa healthy, kafukuzwa kazi, kapokonywa gari, hana mguu wake unamuuma.
Okay.
Si, yani hivyo vitu vyote tunaona, mimi ninategemea kipaji leo hii nifikie kwenye situation hiyo.
Yeah.
Wallahi itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaguswa kutokana na vitu kama hivyo ya.
Okay.